Vipi blaza?
Safi vipi?
Fresh, mambo yanaenda?
Ah, safi ase.
Da, harakati.
Oh, unatoka wapi wewe?
Ah, acha blaza. Naona unatoka hivi unaenda hivi.
Natokea hivi. Nataka nifike kwenye majukumu.
Aise.
Unajua tena hapa ndo mihangaiko imeanza.
Kweli kumesha kucha blaza.
Eh, kumekucha kaka.
Nataka nifike hapo kwa Sister Happy hapo.
Ah, unataka kufika hapo kwa Happy hapo?
Yeah.
Nimepita hapo. Nimemkuta anafagia fagia. Maana misele hiyo ndo njia zangu napitiaga hapo hapo.
Aise.
Eh, bwana.
Kumbe sasa mguu wangu kumbe utakuwa ni mzuri.
Ah, yupo.
Maana hapa nilikuwa nawaza hapa, simu sina. Nilikuwa nawaza hapa ningempigia simu. Kumbe kama yuko hapo itakuwa ni jambo jema.
Ah, ndio, yupo.
Okay.
Yupo bwana.
Au sio? Afu mdogo wangu wa kike naye bwana juzi alirudi bwana.
Ah.
Eh, juzi alirudi Arudi kutoka Dar.
We. Arudi kutoka Dar. Ndio.
Yeah, kwa hiyo tuko naye.
Ah, ndugu yangu sasa nikwambie kitu. Shemeji yako toka siku ile nakuelekeza. Nimemwambia aende akarudi na TV yangu mpaka leo siku ya saba hajarudi.
Ha?
Na sijaelewa sijui yuko wapi sasa hivi.
Acha we.
Nimemtafuta vibaya ndugu yangu. Hapa penyewe unaponiona nimetoka hivi namtafuta.
Huh?
Eh.
Kwa hiyo blaza unataka kuniambia kwamba tangia kipindi kile kwamba shemeji hajarudi hata nyumbani?
Yuko wapi ndugu yangu? Sielewi hata mazingira, yuko kwenye mazingira gani? Yaani
Sasa hapo kaka mimi wewe tunapishana hapo hapo. Sasa muda wote tangia tulivyoachana ishaisha sasa hivi wiki nzima eh. Unashindwa hata kunitafuta bwana mdogo wangu bwana, bado si bwana labda bado hajui si shemeji yako.
Mwenzio nilijua atarudi tu haraka haraka.
Unashindwa hata kunitafuta kaka?
Nikasema sasa hapa tena nimwambia dogo inakuwa tena kama kuna kitu fulani cha tofauti. Ngoja nimsubirizie tu. Sasa nimeangalia haonekani. Hapa penyewe nilikuwa natoka hivi nipitie kwako skani nikuangalie. Ili tujaribu kuangalia tunaliwekaje sasa.
Ah, okay.
Eh.
Usiku ni mrefu, moyo wangu naumia. Kuna siri nzito, roho yangu inalia. Miaka imepita, mawasiliano yakakata. Leo mdogo amerudi, kweli nitamwambiaje? Loketo alibaki na machozi moyoni. Mama aliondoka akatuacha duniani. Simu ikapokonywa na wauni njiani. Habari zikabaki zikafungwa kimya kimya ndani. Mdogo alikuwa mbali Dar es Salaam, akifanya kazi kwa matumaini tele. Kila siku aliamini atamkuta mama, asijue kaburi limebeba jina lake. Kila nikimtazama moyo wangu watetemeka, ananiuliza mama yuko wapi kaka? Nikajibu kwa uongo wa kunisitiri maumivu. Ngoja kidogo mdogo,
Odi.
Karibu.
Mama anakuja.
Kaka, karibu.
Nitamwambiaje mama
Na siku.
Ah, sasa Asante sana.
Karibu kakaangu. Karibu.
Upo?
Nipo.
Ah,
Karibu jamani, maliza malizia usafi kidogo. Karibu nani upumzike, nimalize malize hapa kidogo.
Ndio. Asante.
Jamani, karibu.
Ataamini kweli au atanilaumu kwa kuficha ukweli? Nitamwambiaje? E, mama yupo tena.
Sawa mwanangu, nakuruhusu kwa mikono miwili, nenda ukafanye kazi kwa bidii ili ufanikishe malengo yako. Wewe mwenyewe unajijua, hujasoma shule, umemtegemea kaka yako. Kwa hiyo na wewe kafanye bidii umsaidie kaka yako. Kaka yako mpaka akatafute huko ndo walete hapa ndo tupike tule. Na wewe kama umeshajielewa hili, katulie kwenye nyumba za watu, msiwe na macho mawili.
Usiku ni mrefu, moyo wangu naumia. Kuna siri nzito, roho yangu inalia. Miaka imepita, Mawasiliano yakakata. Leo mdogo amerudi, kweli nitamwambiaje? Loketo alibaki na machozi moyoni. Mama aliondoka akatuacha duniani.
Tangia mama alivyofariki mdogo wangu alikuwa yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Ila kuna mapya dada.
Yapi tena hayo?
Dada, kama unavyojua tangia alivyofariki mama mdogo wangu sikuweza kumpa taarifa.
Kweli.
Kwa sababu nilipata changamoto dada, ile simu niliporwa na vibaka. Sasa basi tangia alivyorudi sikuweza kumpa taarifa kwa sababu simu dada nilikosa. Baada ya kukosa simu, kwa hiyo hakuwa na taarifa yoyote dada.
Ndio.
Kwa kitu kinachoniumiza kikubwa sana, mdogo wangu dada amesharudi. Sijajua kama unayo taarifa, amesharudi. Yupo amesharudi, na tangia alivyorudi bado yupo nje anaanza mama mama.
Sasa kakaangu, hivi hapo tunafanyaje? Maana tujue mtoto hajui chochote na hatujamwambia chochote. Njia nzuri ya kumwambia ni ipi na tunafanya nini?
Na ndicho kitu ambacho kilichonifanya mpaka mimi nije kwako.
Yaani binti yangu, mimi nachokuambia, nifanyie ule mchongo. Yale mashamba yote mimi nitakuachia, nitaandika hatimiliki ya kwako. Yaani wewe nifanyie mchongo, mpate tu yule binti. Ananiumiza sana. Siku nikilala naumia sana kwa ajili yake. Lakini mama yako asije akajua, akijua hiyo ni kesi.
Lakini baba, wewe si ushazeeka. Sasa wewe yule binti wa nini? Yule dada wewe mwachie vijana, wewe humwezi. Kwani mama hakutoshi jamani babangu? Au unakuwa tuna tamaa jamani?
Mimi nakwambia binti yangu, hata kama ananitosheleza, natakiwa uchukue ujasiri wangu. Kwa hiyo sisi zamani tulikuwa tunapambana. Sasa hivi mimi nilikuwa na yani hapa sasa hivi ningekuwa na wanawake hata wanne. Sema tu nimeshazeeka, ndio maana nakwambia binti yangu, unatakiwa uwe shujaa kama mimi. Ajabu.
Sawa, lakini baba, mimi mama akijua mimi usinitaji.
Hiyo usijali. Zamani mimi nilikuwa napiga kung fu. Nampiga kung fu.
Lakini kama ulivyoongea, utanimilikisha vitu vyako.
Yaani usijali. Nitakukabidhi kila kitu. Nitakukabidhi nyumba. Ile nyumba ile ya pale mjini pale nitakuandikishia mwenyewe. Kwanza hapa sasa hivi natakiwa uende ukakae.
Unipe kwanza ndio nakuunganishia.
Wewe niunganishie. Nitakupa tu. Usijali kuhusu nyumba nakupa. Kwanza nitakiwa uende ukakae. Nimeshakupa ruhusa. Wale wapangaji wote wataondoka. Au wewe unaonaje?
Hapo sawa. Mimi sina shida.
Imeisha hiyo.
Maana navyomjua mdogo wangu Bite jinsi alivyo, dada, kusema kweli Bite huwa ni mtu ambaye ana presha. Na ndio maana nimeshindwa kuzungumza jambo lolote lile. Ndio maana nahitaji msaada kutoka kwako dada. Jaribu, jaribu kadiri uwezo wako wote dada.
Ndio.
Tumia ukubwa wako. Yule ni mtoto mdogo. Jaribu kuangalia unafanya fanyaje dada, ili angalau mdogo wangu aweze kupata taarifa, kwa sababu Bite ana presha, na kama Bite ana presha, najaribu kuangalia kwamba namna ya kuweza kumwambia hili jambo mpaka alipokee vizuri. Nimeshindwa dada, na ndio maana nimeona vema nije kwako. Najua hapa alivyorudi lazima atakuja aje akusalimie tu, kwa sababu wewe ni dada yetu kwa sasa, lazima aje akusalimie. Basi nikuombe kitu kimoja dada, atakapokuwa amekuja kwako, hebu jaribu kuzunguka naye kadri ya uwezo wako wote. Najua lazima atakuuliza tu kwamba tangia nilivyorudi mama mpaka sasa simuone. Sasa basi, ukiwa kama dada yangu, tumia akili yako yote, tumia uwezo wako wote, ili sababu tuangalie, je, namna ya kuweza kumfikishia taarifa itakayekuwa ni salama kwake. Ni hivyo tu dada yangu, na ndio jambo lilonifanya mpaka mimi nije kwako. Naomba unisaidie dada yangu, mdogo wangu Bite nampenda sana, hivyo basi asije niacha kama vile alivyoniacha mama.
Hapo tukisema tukurupuke, kuna changamoto tunaweza tukampa Beatrice. Ila kitu ambacho nakiona kwa sasa hivi, wewe kama hata nikisema pia uzungumze naye, hutoweza kuongea naye vizuri zaidi mwenyewe, yani utashindwa.
Lakini kwa sababu ushaniletea mimi hiyo taarifa, najua kwangu lazima ni atakuja. Kwa akishakuja, mimi nitajua jinsi ya kuzungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa dada, mimi nikushukuru sana dada.
Ndio.
Na ndio maana nijaribu kukaa na nikawaza.
Ndio.
Nikasema kivyovyote vile lazima nifike kwako dada.
Ndio.
Sasa umeona hapa dada hapo umeshasema hivyo. Kwa hiyo umenifanya niwe na amani sana.
Kuwa na amani kabisa. Yaani kuhusu Beatrice wasiwazi. Akija tu mimi hapa nitajua jinsi ya kukaa naye, ya kuzungumza naye ili pia tumweke sawa apate hiyo taarifa.
Sawa dada, hilo jukumu nakuachia wewe.
Usiku ni mrefu, moyo wangu naumia. Kuna siri nzito, roho yangu inalia. Miaka imepita, mawasiliano yakakata. Leo mdogo amerudi, kweli nitamwambiaje? Loketo alibaki na machozi moyoni. Mama aliondoka akatuacha duniani. Simu ikapokonywa na wauni njiani. Habari zikabaki zikafungwa kimya kimya ndani. Mdogo alikuwa mbali Dar es Salaam, akifanya kazi kwa matumaini tele. Kila siku aliamini atamkuta mama, asijue kaburi limebeba jina lake. Kila nikimtazama moyo wangu watetemeka, ananiuliza mama yuko wapi kaka?
Unajua yule miti nilipomuona siku ya kwanza nijisikia kwanza mapigo ya moyo yote yakaenda sketi. Yani nilikurupuka mapigo ya moyo yote. Kwa hiyo mimi nakutegemea sana. Mwenyewe ameshafubaa sasa hivi.
Sawa basi baba, usiongee sana. Nimeisha hiyo, ishafika.
Nakutegemea sana. Ungekuwa wa kiume, ungewaburuza sana. Yeah. Kwa hiyo hapo
Jamii isikie. Mzazi ndiye kioo cha mwana, lakini kioo kikivunjika, mtoto ataona nini? Mzee Likoma watu walimtegemea, wakidhani hekima ndiyo angesambaza, lakini matendo yake yameleta maswali. Badala ya maadili yanapanda ukosefu wa haya. Queen ni binti anayepitia majaribu. Shamsa Lady anamshawishi atoe mimba, lakini binti akasema sitakuwa muuaji, nitamlinda mtoto niliyembeba tumboni. Hapo ndipo mzazi alipaswa kusimama, amshike mkono, ampe njia ya kweli. Lakini kilichotokea kilisikitisha wengi. Badala ya maonyo akaongeza.
Saa ngapi?
Na maana bado hujanizoea tu.
Na mbona sasa hujatoa taarifa?
Toa taarifa ya nini hapa kwangu? Unatoaje taarifa?
Bora hata ulivyokuja, nimekumisi jamani.
Ina maana unataka kuitoa mimba? Ina maana hutaki niitwe baba? Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Kwa nini unataka kuitoa hiyo mimba? Ina maana hutaki mizimu yangu ipate furaha? Hutaki kunizalia mnisi? Kitu kama hicho sitoruhusu kitokee.
Tupoke, hicho kitu hakiwezekani. Hivyo wewe unafikiria mi nitafanyaje kazi zangu?
Kwani kwa nini usiniambie nisikutafutie msaidizi wako awe anakusaidia kwenye kila kitu? Kwa hiyo kisa tu kusaidiwa ndio unataka utoe mimba?
Amna, sihitaji. Muda ukishafika tutapata.
Hivi Irene, hivi unachokisema kinaingia akilini kweli?
Hivi wewe Tupoke, nimekwambia sitaki, sihitaji, na hicho kitu hakiwezekani, elewa hivyo.
Hivi Irene, hivi unanijua mimi vizuri? Ninachokisikia kwenye masikio yangu kinamaanisha? Unanijua mimi nani? Unataka kuitoa mimba, sio? Nadhani unajichekesha tu, bado hujanielewa. Ila kama ungekuwa unanijua vizuri, Tupoke nani, nadhani usingesubutu kuniambia vitu kama hivyo. Kama mizimu yangu haitokusamehe, utapata matatizo ambayo hutokuja kusahau kwenye maisha yako.
Kwa hiyo unanitisha au?
Sikutishi, ila ukweli ndio huo.
Nishakwambia sasa ndo natoa, hunitishi kwa lolote, fanya unachofanya wewe.
Nishakwambia hivi, utakiona cha mtema kuni kama utaendelea na hizo mada zako.
Ndio hivyo sasa, nishakwambia.
Na sio nakutisha, ila huo ndo ukweli. Umeshaniuzi, nakwambia umeshaniuzi. Unataka kunipandisha mashetani yangu wewe. Kuwa makini. Umenijua tu, lakini hujanijua kiundani zaidi. Mimi ndo Tupoke, nitakufanyia kitu kibaya. Kuwa makini na hayo maneno unayoniambia. Tafadhali kuwa makini na kuonya.
Kwa hiyo unanitisha au? Ndo nishakwambia hivyo, haiwezekani na nitatoa. Fanya unachofanya. Unanitisha mimi?
Hivi una ujasiri gani wa kuniambia hayo maneno? Ujasiri unaotoa wapi? Hivi unanijua mimi kweli wewe? Unanijua vizuri nakwambia? Nakuuliza. Nijibu.
Utajua wewe mwenyewe bana.
Sasa basi, nisikilize kwa makini. Kama nilivyochukua mali za mshangazi na nyumba yake, Basi jiandae, nakupa siku 7. Kama hutobadilisha hayo maamuzi, pesa zako, nyumba yako na kila kitu unachomiliki mpaka uhai wako, vyote nitavichukua. Sio ombi, hilo ni onyo langu la mwisho kwako. Kuwa makini. Nilikusaidia kwenye mambo mengi sana, nadhani umenisahau. Nadhani tunavyobebishana bebishana unaenda kuvuka mipaka. Sasa basi, mimi ndo Tupoke, mimi ndo Tupoke. Kuwa makini, nadhani unanijua. Kuwa makini.
Hiyo haijalishi, ndo nishasema hivyo.
Yeah, Chinangali Films. Loketo Elke. Direkita Godison Pro. GPro Artist Gang. Sanaa ni maisha. Twende kazi. Tulianza na ndoto, leo tunasimama. Kwa juhudi na umoja tunaandika historia.